Fadhila za kuwafanyia wema marafiki wa baba. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, man ahabba an yasila abahu fi qabrihi, yoyote anayetaka kumuunga baba yake akiwepo kaburini, manake kumfanyia wema, falyasil ikhwana abihi ba'dahu, basi na awaunge marafiki ndugu wa baba yake baada yake. Hadithi ametaja Sheikh Al-Albani katika Sahihu al-Jami'. Na maana ya hadithi hii, anayetaka kumuunga baba yake katika kaburi lake, wanasema maulama, ay bil ihsani ilayhi, kwa kumfanyia wema, kama kana yasiluhu fi hayatihi bil mawadda, kama alivyokuwa akimuunga katika uhai wake kwa kumpenda, baada an yaghiba abuhu au yamut, baada ya kuwa baba yake ametoweka au amekufa, basi na awaunge ndugu zake baba yake baada ya kufa kwake, nao ni watu wake wa karibu na marafiki wake na jamaa zake. Na hii wanasema ahlul ilmi min abarri albirri bilwalidain, katika wema mkubwa zaidi mtu kuwafanyia wazazi wake baada ya kufa, liannahu yanfa'u alwalidain silata ikhwanihim, kwa sababu jambo hili linanufaisha wazazi wawili kuunga wale ndugu zao, liannahu la budda lisilati min ajrin, kwa sababu ule ukoo ambao mtu anaunga kuna ujira anaupata, na baba imekuwa ni sababu kwa wao, fahuwa maajurun, kwa hiyo ni mtu mwenye kupata ujira. Kwa hiyo mtu anayetaka kuwafanyia wema zaidi wazazi wake wawili, basi awaunge marafiki wa baba yake, ndugu zake baada ya kufa kwake, baada ya kufa mzazi, wale jamaa ndugu wa karibu ambao baba yako alikuwa ni rafiki zake, alikuwa ni watu wake, anawajali na kuheshimu, inatakikana uendeleze jambo hilo katika kukaa nao kwa wema na kuwaunga na kuishi nao vizuri. Wallahu a'lam.